Kim touches.
Penzi shaka ngai ngai, kiukweli umeniweza, kuwa nawe sikinai, sijaribu nitereza, ushaniweza mwenzako, sijui umenifunga kwa kamba gani, mapenzi utamuongeza mwenzako nijihisi niko paradise. Maneno maneno sifanye mpaka tukagombana, tudumishe na penzi letu leo kufa kuzikana. Ni mwenzako maji ya shingo, oh, natapatapa maji ya shingo, oh, mwendo dereva mindo utingo, oh, ukija na itaniuma roho. Better love, better love, better love, better love. Bado, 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 bado. Tunza siri kwa mapenzi yangu ni wewe, we jasiri, raha zangu nazijua wewe. Let me do what I need to be done. Oh. That is my girl.
Yaani kama msanii kwa ajili ya kuweza kushirikiana na ratiba ya kuweza kuachia kila mwezi nyimbo, ngoma inakuwaje?
I give you gift on your finger, my baby. That is my mwenzako maji ya shingo, oh, natapatapa maji ya shingo, oh, mwendo dereva mindo utingo,
Inakuwa vipi sasa
Okay, kwanza mimi nashukuru pia kwa hii nafasi ambayo nimepewa.
oh, ukija na itaniuma roho.
Yeah.
Better love,
Times FM ni jambo la baraka pia, nashukuru kwa sababu si kila wote ambao wanapewa nafasi kama hii.
better love,
Okay.
Yes, naitwa Mr. God Bless jina ni manager wa Saniva, lakini pia ni studio manager.
better love,
Yeah.
better love.
Kwa hiyo wasanii ambao wako pale tuko nao sambamba katika dhima ya kufanyaje, ya kufikiria
Yeah.
Bado,
muziki mbele.
Yeah.
bado, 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 bado.
Yeah, by the way, taratibu za msanii kuachia ngoma sehemu fulani, utaratibu umepangwa kwa sababu ukiangalia studio sasa hivi ni mpya.
Yeah. Okay.
Ni mpya, yes, ni mpya, sio muda mrefu, ni mpya.
Okay. Yeah.
Utaratibu ni kwamba itakuwa inatengenezwa ngoma pale, na by the way, kwa hiyo sasa hivi tumemsuggest mwanamuziki mmoja au artist Kiza Boy kwanza.
Mm. Kiza Boy. Ndo nasema sasa mtu kama Kiza Boy.
Yeah.
Ngoma zake zitakuwa zinaachiwa kila baada ya muda gani? Yaani mmejipangia time frame gani? Miezi mitatu mitatu, labda miaka miwili ndo anaachia ngoma.
Ya kwa sasa hivi mpango ambao upo sasa hivi, mpango mkakati ambao upo sasa hivi ni kwamba tutatazama kwa sababu sasa hivi ni msimu wa Christmas, sasa hivi tunaelekea mwezi wa 12, unaona?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumepanga kama miezi hii mpaka mwaka unakwisha, tuhakikisha kwamba hii ngoma ina run, kila mtu anaipata, unaona, social networks na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Alafu baadaye mwakani tunaanza na mwingine pia, kwa sababu tuna push wa kwanza na push wa pili, alafu mwingine anafuata baadaye.
Yeah. Okay. Kwa hiyo sasa hivi inabidi tusikilizie kwanza, twende na Bwana Kiza Boy, hapo baadaye mambo mengine atakuja, si ndio?
Yes. Alafu mwingine atakuja na wasanii wengine anakuja pale pale.
Au vipi?
Yes man.
Big time sana mwanangu. So Kiza Boy, ngoma ina video tayari?
Hii ngoma bado haina video, ila ndo tuko katika maandalizi ya kufanya video.
Okay.
Yeah.
So muda wote ule video inaweza ikawa.
Muda wowote tutegemee video kali itakuja.
Yeah.
Yeah. Tuko tunakaa na kamati sasa hivi kwa ajili ya kufanya hilo swala.
Au vipi? Si ndio? Big time sana. Mimi naweza kaendelea ku request ngoma ya Kiza Boy, ngoma inaitwa Birch Law kwenye show zote za Times FM Jumatatu mpaka Jumatatu. Request ngoma kwenye namba ya studio, unaweza ka request ngoma pia kwenye page ya Times FM TZ, kokote kule Instagram, Twitter, Facebook, ili ngoma iendelee kuchezwa. Kiza Boy pia aje apate ule mwanga sasa ambao alikuwa anatafuta, maana yupo gizani au maana yake nini?
Amini, amini, amini kakaangu, amini. Ila hilo jina lina maana ni jina la kikabila.
Maana yake ni Kiza Boy.
Mimi ujue mimi ni Muha, natokea Kigoma.
Ah, kwa ni jina la home kabisa.
Hilo jina ni la kikabila, yaani mtu ambaye kikabila letu ni mtu ambaye anazaliwa baada ya kuzaliwa mapacha. Akizaliwa mapacha, yule anayefuata ndo anaitwa Kiza.
Ah. Ah, kwa hiyo wewe watu ambao mwafuata ni mapacha.
Yeah. Na dada zangu ambao ni mapacha. Kwa hiyo ndio maana nikajiita Kiza Boy, kwa sababu Kiza, kuna Kiza mwingine mwanamke, sababu haijalishi yule atakayefuata, hata kama ni mwanamke ataitwa Kiza.
Ah. Ah. Okay.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikajiita Kiza Boy.
Ah. Kwa nyumbani kwenu lakini.
Kwa ya kikabila letu sisi.
Au vipi?
Yeah.
That's big time sana mwanangu, big time sana. Yo. Kwa mtu ambaye anatamani labda kufanya kazi na wewe pengine kwa ushauri, unaweza kuwa na manager, management yako, lakini kuna watu wataka madini tu, unajua maushauri na nini. Kwa hiyo inabidi mtu akujue social networks yako unatumia kitu gani, Instagram, Facebook, Twitter na namba ya simu pia.
Sawa sawa. Kwa social network Instagram utanipata kwa Steven Tebuye.
Yeah. Okay.
Facebook utanipata Kizaboy Tebuye.
Okay.
Na namba yangu kwa simu ya mkononi labda nitaje,
Hebu turudi kwanza hapo kwenye Instagram na nini. Kwenye Instagram tuna jina gani?
Steven Tebule.
Kwa nini Steven Tebule wakati tunaitwa KizaBoy wewe?
Hiyo ni akaunti yangu ya zamani, bado sijatengeneza akaunti mpya ya kibiashara.
Sasa pale tunabadilisha tu username pale, kitu ambacho haitumia dakika 5 mzee wangu.
Basi tutafanya hivyo soon.
Yeah, mi nashauri wasanii wote yani, no, ni kesi kubwa.
Sio kesi sana.
Yaani inabidi msanii kama unaamua kufanya kazi ya usanii, unaamua kujibrand
Ndio. Fanya
Yeah man.
na unaamua kufanya kitu serious,
Yeah man. Yeah man.
ndio.
inabidi jina lako ambalo litaapia kwenye ngoma yako wewe liwepo Instagram, liwepo Facebook, liwepo Twitter, kokote kule ambako wewe unahusika, inabidi uwe na jina moja tu.
Sawa sawa. Moja.
Sasa ukienda sasa hivi Instagram Steve, ukija Facebook sijui nani, alafu ukija kwenye nyimbo KizaBoy, sio rahisi mtu kukujua mzee, au vipi eh?
Amen. Amen, amen.
Yeah, kwa ni vizuri sana kama tukiwa na jina moja ambalo linapatikana sehemu zote, unless iliyo sio jina lako.
Sawa. Sawa sawa. Hapana, jina langu
Sasa kama jina lako wani tunafahamu mzee wangu, inabidi tubadilishe hizo mzee, au vipi?
haina noma mzee.
So namba ya studio ya simu
Namba ya simu ni 0785 24 23 72.
turudie tena basi fast fast,
0785 24 23 72.
au vipi eh?
Yeah.
Big time sana mwanangu, anaitwa KizaBoy kutoka Pangwa'z Records.
Yeah.
Karibu sana mwanangu, I wish you all the best na kutakia kila la heri kwenye kazi zako. Endelea ku produce good music, endelea kuandika visanga vingine vikali ili mwisho wa siku tuweze kufikia malengo, si ndio mzee?
Bless, bless.
Au vipi?
Ndio.
Big time sana mwanangu. Nilikuwa na KizaBoy kutoka Pangwa'z Records akija na ngoma yake mpya hapa. Ngoma inaitwa Bet Low, ngoma kali sana. Au vipi? Yani ngoma yake ya kwanza. So support yenu ni kitu cha msingi sana. Unaweza kuendelea ku request ngoma yake kwenye show zingine zote za Times FM, lakini kubwa ambalo inabidi ulijue ni kwamba 2016 nina mzuka mwingi sana leo kwa sababu it's happening maeneo ya Kariakoo au vipi, ya Chipuka Freestyle Challenge wilaya ya Ilala. This time tunadondoka hapo Kariakoo na area code ambayo tupo ni DDC Social Hall. Dondoka kokote kule ambako unatokea Dar es Salaam, ukipanda mwendo kasi au ukipanda gari yoyote unaoenda Kariakoo, mwambie konda akushushe Msimbazi.